Haya, asante sana bwana mwenyekiti na marafiki zangu ninaowapenda kwa jina la Yesu Kristo, Waislamu. Ni marafiki zangu tu, si mandugu zangu. Mandugu zangu ni Wakristo. Haya ni marafiki zangu tu, mandugu zao tutakuja kuangalia siku zijazo. Nashukuru sana pia Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kunijalia leo hii ili nipate kuweza kutangaza fadhila zake na ukuu wake katika viwanja hivi mbele ya macho yenu. Mada ambayo imetangazwa ambayo iko viwanjani kati ya Yesu Kristo Aswadikul Amin na Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, nani ametumwa ulimwenguni kufaidi ulimwengu? Hiyo ndio mada iko viwanjani, na tutakapomaliza, nina imani Waislamu watakuwa wameshaelewa Muhammad hana faida, Yesu ndiye ana faida. Litabaki ni jambo moja tu, waweze kuja na wajiunge na kanisa, wabatizwe ndani ya maji mengi na kuwa Wakristo. Lakini kama watakataa, kuna mahali pao ambapo watakuwa wanaelekea, na tutaangalia jioni ya leo. Kwanza kuhusiana na mada hii mwalimu, maana tumewekewa wazi katika vitabu, lazima tuangalie chanzo mpaka mwisho wa swala nzima la swala hili la siku ya leo. Nianzie na Qur'ani 29:27. Tunaanza hapo kwanza.
29:27 ndani ya Qur'an inasema hivi,
Huenda maandiko haya Waislamu huwa mfundishi katika misikiti. Unajua misikitini mnafundisha kukariri tu, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim. Na umeinua mikono, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirat. Hiyo yote unafundishwa kukariri, lakini inamaanisha nini? Huna habari. Hata ile andiko tunalisoma sasa hivi mwalimu, katika wale mahafidhi Qur'ani huwa wanalisoma, muulize linamaanisha nini, atakuwa unasema nini?
naam,
Hana habari. Soma usikie.
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka na kumjukuu Nabii Yakubu, na tukauweka katika kizazi chake
Ndio. Ehe, sawa. Tukauweka katika kizazi chake Isaka na Yakobo unabii
unabii unabii na kupata kitabu.
na kwa hivyo Qur'ani inatuambia unabii, utume, kitabu cha Mwenyezi Mungu haviko katika kabila nyingine lolote, iko katika kizazi cha Isaka na Yakobo. Leo tunazungumzia wawili, Yesu Kristo na Muhammadi. Sasa lazima tuangalie hawa wametoka katika uzao gani? Mwalimu wangu, tuko pamoja eh?
Kabisa.
Tunaanza na Bwana Yesu. Je, Yesu umetoka katika Isaka na Yakobo ama umetoka katika Ismaili? Mwalimu wangu, 49:10 kitabu cha Mwanzo,
Naam, 49:10 kitabu cha Mwanzo
inaitwa the Book of Genesis.
inasema Biblia Takatifu 49:10 Mwanzo, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Ndio fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye
sawa? Hata usikilize, ushike pointi vizuri, hata atakapokuja yeye, tena ni mwenye miliki, si taifa moja, ambaye mataifa.
mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Kwa hivyo kuna yule ambaye anatoka katika kabila la Yuda ambaye mataifa watamtii. Teremka na andiko mwalimu.
Atafunga punda wake katika mzabibu
Huyu atafunga punda wake katika mzabibu.
na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Sasa tunataka kuangalia huyu ambaye anazungumziwa hapa ni Yesu ama ni Muhammadi? Maana ni fimbo ya enzi mwalimu wangu. Tunaanza na kitabu cha Yohana 13:13, 12:12, barikiwa.
Inasema hivi 12:12, nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu.
Sawa. Kwa hivyo si Muhammadi, ni Yesu anakuja Yerusalemu.
Wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Alafu sawa, wakapiga makelele, ajaye. Soma, teremka.
Naye Yesu,
Pointi ndio hii, pointi yangu, usitoke na toka na Naye
Alikuwa amepata mwanapunda
Yesu alikuwa amepata mwanapunda na akampanda.
akampanda kama vile ilivyoandikwa.
Mwalimu wa Kiislamu ukija hapa ni mtego nimekuwekea. Ututolea andiko, Muhammad alipanda punda hapa.
Wameelewa.
Nafikiri message sent. Kama utawaambia watu, mimi nitawaambia. Kwa hivyo ni afadhali uwaambie kabla sijawaambia.
Safi.
Maana Yesu tunaona amepanda mwanapunda kama vile ilivyokuwa imetabiriwa. Kwa hivyo unabii unakuja kutimia kwa nani mwalimu? Kwa Bwana Yesu Kristo. Pointi ya kwanza.
Safi.
Tunaenda gia namba 2 mwalimu.
Naam.
Maana tunazungumzia wawili, Yesu na Muhammad. Je, nani ametuma ulimwenguni au faidi ulimwengu? Tunaanza na Bwana Yesu. Je, Yesu wewe uko na faida kwa wanadamu yoyote ama hauna faida yoyote kwa mwanadamu? Yohana 14:1, kitabu cha Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anakuambieni ambao mnamwamini, msifadhaike mioyoni mwenu.
mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Sawa? Kwa nini?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana ninaenda kuandalia mahali.
Sawa? Ehe. Soma.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi
Ndiyo. Maliza. Ili nilipo mimi Bwana Yesu.
nanyi muwepo.
Kwa hivyo tunazungumzia wawili, Yesu na Muhammad. Yesu anasema mahali atakapokuwa na sisi wafuasi wake tutakuwa hapo. Tunavuka upande wa pili. Muhammad je, ukimfuata, je, mahali atakuwa ndipo utakapokuwa? Mwalimu wangu, Qur'ani 46:9.
Safi. Inasema, sema
Ndio. Muhammad anasema ndio.
sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Sawa. Muhammad anasema wala. Pointi ya kwanza, Muhammad anasema hajui atakavyofanya, kama atachomwa hana habari, kama atakarangwa hajui, kama atanyongwa ndio amepotelea mbali kabisa mwalimu. Hajui atakavyofanya yeye, wala
wala mtakavyofanywa nyinyi.
hata nyinyi Waislamu mnaomfuata Muhammad, Yesu Muhammad anasema hajui vile mtakavyofanywa. Maliza.
Sifuati
Anasema sifuati.
ila yaliyofunuliwa kwangu.
Sasa swali ni moja, yale yaliyofunuliwa ni gani? 1971 Qur'ani, umenielewa mwalimu?
1971.
Muhammad hajui vile atakavyofanya yeye na hajui vile Muislamu unayemfuata utakavyofanywa. Sasa unamfuata wakati gani? Atakusaidia na nini? Ana faida gani kwako? Si unaona unadanganywa. Njoo kwa Yesu Kristo. Pasta yuko hapa karibu atakubatiza. Pasta huyo hapa. Pasta wewe, imamu wako wapi hapa? Ndio ujue chuma kimewaka moto mwalimu.
Safi.
Imamu msikitini, pasta huyo hapa. Ukiokoka atakubatiza. Saizi yako. Thubutu leo uje na maandiko yako hapa.
1971.
Soma.
Yaliyofunuliwa kwa Muhammad ndiyo haya, wala hakuna yeyote katika ninyi
Gani? Muhammad anasema hakuna yeyote katika nyinyi. Ukisikia ninyi usitafute usiri, ni hao wamekaa hapa. Hakuna yeyote katika nyinyi
ila ni mwenye kuifikiria hiyo jehanamu. Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
ulio. Kwa hivyo kauli ya kweli kulingana na Qur'ani, Waislamu wanaomfuata Muhammad wote wanaenda wapi? Jehanamu. Ndio Yesu kiongozi wa dunia, Asadiqul Amin, yaani yule ambaye anakutegemea dunia nzima, akatoa ushauri mzuri kwa marafiki zetu wa Kiislamu. Ushauri gani? 15:14 kitabu cha Mathayo.
15:14 inasema Mathayo, waacheni
Ndio Yesu anasema waacheni.
hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake.
watatumbukia shimoni wote wawili.
Kwa hivyo wote wanatumbukia shimoni. Muhammad hajui vile atakavyofanywa, kama atachomwa hana habari. Wafuasi wake pia wanamfuata, kokoro kokoro, peperu peperu. Huyo ndio mtume wa ulimwengu. Anasema mnaingia motoni, mnaenda kuchomeka, si kuota moto, kuungua mwishe. Waje sasa mshakuwa weusi, siku inakuja mtachomeka mwishe kabisa. Sasa hivi fanya uamuzi kuja kwa Yesu mapema. Maana nisikie kwa hata uko na sauti ya kuwa mchungaji mzuri. Ukizungumza majini yanaenda, lakini sasa ukizungumza yanakuja tu. Ya pili, mwalimu wangu, swala la Yesu na Muhammad, nani wa kutegemewa katika dunia hii?
Sawa
Nani katumwa katika ulimwengu huu? Mwalimu wangu, 13:23 kitabu cha Matendo 13:23.
sawa. Matendo ngapi?
Nina imani ndio hiyo.
13:23 Matendo ya Mitume.
Soma.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao Kuja maana Waislamu wanasema hapa amejichanganya, amegonga.
Nimeona wakiweka tiki.
Nimeona anaandika.
Hapo.
Sio hivyo. Yohana wa kwanza 2:1 mwalimu.
Watoto wangu wadogo, ninawaandikieni haya ili kwamba mtu asitende dhambi.
Soma. Ehe.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Ndio. Kama mtu akitenda dhambi, unajua Muhammad ana dhambi, Yesu ana dhambi, Waislamu ana dhambi, yaani wote. Kama mtu akitenda dhambi,
Tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
tunaye mwombezi kwa Baba. Soma. Yohana anazungumza kama Mwisraeli, anasema Yesu ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu,
wala sio kwa dhambi zetu tu,
si kwa dhambi zetu tu kama Waisraeli, bali za.
bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Kwa hivyo ulimwengu wote uko chini ya himaya ya Yesu Kristo.
Amina.
Muhammad alituma wapi? Mwalimu wangu, uko tayari?
Safi.
26:214 Qur'ani.
26:214 Qur'ani inasema hivi:
Mimi nimefundisha vizuri, asije mtu akasema oh, Kasina akasema, Kasina akasema. Ukisikia anataja Kasina akasema, ujue hana hoja na hana andiko. Utasikia hapa. Soma mwalimu.
na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe.
Uwaonye jamaa zako walio karibu nawe. Andiko limeisha.
Kabisa.
Kwa hivyo limeisha. Jamaa walio karibu na Muhammad sio wa Afrika, ni akina nani? Akina anko.
Mwalimu, dakika 5, dakika 5.
Dakika 5 eh? Anko za akina Muhammad, anti za akina Muhammad na watu wengine, awaonye hao, sio ulimwengu mzima.
Naam. Naam. Naam.
Mwalimu wangu tuko pamoja eh? Na alipoleta hoja hii ndio ujue si nabii wa kweli, na hakutuma katika ulimwengu, hata Mungu hakumtuma. Alipoleta hoja hii mwalimu tuko pamoja eh?
Kabisa.
Alipolete, kuna baba yake mdogo mmoja anaitwa Abu Lahabi, alienda akamwambia kijana, haya maneno umeanza katika mtaa wa Makureshi si ya kweli, na haya maneno unaenda vibaya. Akadai kwamba ameteremshiwa sura inaitwa Suratul Lahabi, tabati yada abi lahabi watabba ma aghna anhu wa maluhu wa ma kasaba. Musa ameinama anasema hii na hiyo kweli inakuja aje? Ndio hivyo hivyo. Huyu alimkataa Muhammad alipo na ni jamaa yake. Utasikia mwalimu, utasikia hapa amesema Kiarabu vibaya na yeye hajui Kiarabu. Hiyo ndio mtihani. Alipokuja akamwambia, na ni jamaa yake Muhammad, akamwambia unaenda vibaya. Sasa alipokuja anataka kujidai, akakuja akasema hapana, Mungu amenionyesha wewe na nyumba yako mtaangamia. Abu Lahabi. Yaani ukimkataa Muhammad kama mtume wa ulimwengu mzima unakataliwa na Allah kulingana na maneno ya Muhammad.
Naam.
Lakini si ndivyo maandiko yalivyo. Leo tunajiuliza kati ya Yesu Kristo na Muhammad nani wa kutegemewa? Nani ametumwa ulimwenguni awaokoe ulimwengu? Yohana 1:29. Mimi natamba tu pole pole mwalimu.
Inasema siku ya pili yake amwona Yesu akija, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
Sawa. Akasema nini? Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Kwa hivyo ambaye amechukua dhambi ya ulimwengu ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na Muhammad kwa sababu ako na dhambi, 47:19 mwalimu.
Suratul Muhammadi.
Kwa sababu ako na dhambi akajua, oh, mimi nikiwa na dhambi wacha nipige Waislamu chenga nipeleke dhambi zangu kwa Yesu Kristo. Ninaonyesha sasa, siongei mambo yangu tu. Mwalimu soma.
Jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Jua ya kwamba sawa, omba msamaha kwa dhambi zako wewe Muhammad,
Naomba magufira kwa dhambi zako na kwa dhambi za Waislamu wanaume
dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
na Waislamu wanawake.
Kwa hivyo Muhammad na himaya yake na umma wake wote wako na dhambi. Sasa wakiwa na dhambi, ilibidi wapelekee Bwana Yesu. Hawa Waislamu wa saa hii hapa wamekataa kumpelekea Yesu, lakini Muhammad akatambua mahali kuna usalama, yule aliyetumwa ulimwenguni atuokoe ni Yesu. Yeye akapeleka maisha yake kwa Muhammad. Alulu al-Marjani mwalimu, ukurasa wa 51 hadithi ya 95.
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema hivi: na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake,
Sawa. Amesema nini Muhammad? Muhammad amesema hivi, na hapa usikilize vizuri. Muhammad anasema na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake.
karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Nani? Kwa hiyo maisha ya Nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani?
Yesu Kristo.
Teremuka.
Karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu.
Ndiyo. Anakuja kuhukumu kwa uadilifu. Kwa hivyo watu wote wanapaswa kuweka nafsi zao, maisha yao kwa Yesu Kristo. Muhammad akawapiga Waislamu chenga, Waislamu wakaanguka huku, wanang'ang'ana huko. Yeye akaweka maisha yake kwa Bwana Yesu. Kama utapinga, na kuja na ushahidi namba 2. Hiyo ni ya kwanza, nimekuwekea mtego. Maana atakuja usikie, sio hivyo, sio hivyo. Haya, nikuje nikuwekee tena ingine uweze kuelewa kabisa. Mwalimu wangu, kati ya Yesu na Muhammad nani wa kutegemewa katika ulimwengu wote?
Sawa.
Maandiko yanakuwa wazi kwamba Yesu Kristo ndiye wa kutegemewa na wanadamu wote na ndiye ametumwa ulimwenguni ili awaokoe wanadamu. 17:3 kitabu cha Yohana.
Inasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ndiyo wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, si Allah. Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Andiko la 18, soma.
Yohana 17:18 inasema Biblia Takatifu.
Mimi nasubiri tu mwenyekiti.
Inasema 18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Ndio. Yesu anakiri kama vile ulivyonituma mimi. Haya mwalimu.
Tumeshukuru maana umetoa hoja yako. So nashukuru mwalimu wa Kikristo maana ametoa hoja zake na amethibitisha kwamba Kristo ndiye wa kutegemewa. So nampea mwalimu wa Kiislamu dakika 15 aje naye atoe hoja zake. Mwalimu, karibu. Sijui nani wa kuanzia. Mwalimu, tuokoe muda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakristo, haleluya. Nasema haleluya. Ami mtu hapa mpaka kieleweke. Ndugu zangu katika imani, ima Waislamu na wale ambao si Waislamu. La kwanza ninalotaka kuzungumza, Waislamu wamejifunza mengi sana katika mkutano huu. Lakini Wakristo pia, kwa wale wenye mtazamo wa fikra na mawazo na akili ya kufikiria, wanaweza wakajua kwamba hawa walichokuja kukifanya hapa ni kutangaza Uislamu. Wakristo waujue Uislamu kwamba ndo nembo ambaye Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea wanadamu. Hilo Waislamu na Wakristo nafikiri kama tuna mtazamo tumejifundisha mengi. La kwanza. La pili, imani ya Mkristo wa Nairobi kutangaza Yesu ni Mungu kuanzia leo imekufa. Tena ameiua huyu mwenye mwalimu wenu, ameiua kifo cha kawaida. Jana alimtangaza Yesu Mungu, leo anawatangazia Wakristo hapana, yale ya jana ya uongo, niliwadanganya, Yesu katumwa. Jamani, inna lillahi, kwani kama ni janga hili? Naomba sikilizeni maneno haya. Jana aliwatangazia kwamba Yesu Mungu, tena akatoa Tito 2:13. Akaona jana nilisema uongo, leo ngoja niwaambie Wakristo ukweli. Ukweli kauleta 17:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kasoma mwenyewe kwamba Yesu katumwa na Mungu. Kwa Wakristo sasa ndo hapo mjue hawa wanaowaambia makanisani ni tofauti na yale wanayesema hapo. Haya makanisani hawaambii. Kwa nini? 51 Yeremia. Soma siku haraka haraka.
51 Yeremia
56 Yeremia, fanya haraka haraka kaka mdangu huo.
56 Yeremia inasema hivi. Inasema Yeremia 56 Aya,
Ndio. 6. Salamu hiyo. Soma haraka haraka.
inasema hivi 56 Yeremia inasema, watu wangu
Ndio. Aha. Mungu analalamika, watu wangu, watu wangu
wamekuwa kondoo waliopotea,
maskini wa Kristo mmekuwa kondoo mliyepotea. Kwa nini?
wachungaji wao hawa wachungaji wao wachungaji wao hawa wamewapoteza.
Hawa wachungaji hawa wote hawa Isaya, hey, ndiyo Takibiru.
Allahu akbar.
Hawa wanawapoteza, ukweli hawausemi. Kwa nini msiseme ukweli kuambia watu? Jana nawaambia Yesu ni Mungu, leo katumwa na Mungu. Wakristo washike lipi? Mkristo wa leo unayesikia maneno haya, tafakari, fikiria, usipelekwe porini kuja mjini, uwe mtu wa mjini. Hawa ni vijana wa mjini. Sasa Waislamu na Wakristo, mada ya leo, huyo Isa mtoto wa Mariam na Bwana Mtume Muhammad, nani katumwa kwa dunia nzima? Toka nimekaa pale namsikiliza, hakuna aya ametoa Yesu kaja kwa ajili ya ulimwengu wote. Sasa kwa kuwa sisi ni walimu tena madaktari, tumesoma, lazima tuwafundishe. Kesho kesho kutwa hawa Wakristo waende kuwasuta makanisani, mnasema uongo. Tunamjuaje Yesu na Bwana Mtume Muhammad? Nani katuma kwa ulimwengu mzima? Naomba nianze moja hadi nyingine. Nenda 51:6 Qur'an, 66 aya 61:6 Qur'an. Twende haraka haraka.
61 61:6 anasema,
6 Al-Karim. Sikiliza maneno haya, tunapeleka shule hivyo.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
61:6 anasema, 61:6 inasema hivi, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Aha. Aha. Mungu anamwambia Muhammad, wakumbushe ewe Muhammad alivyosema Isa bin Maryam kusema nini?
waambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Anaambia enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu.
Ndio. Aha. Sawa. Ndio. Subiri, Qur'ani inasema Yesu anasema mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Hebu tujiulize Biblia, je, Mungu kumleta Yesu duniani ni kwa lengo la watu wa Nairobi au watu gani? Narudia ile ile aya yake ndio nimchome vizuri, 13:25 Matendo. Hapo nakuja kwenye utabiri. Fanya haraka haraka.
Matendo ya Mitume 13:23 inasema, katika uzao wake mtu huyo
Ndio. Katika uzao wake mtu huyo Mungu, jamani,
Mungu, si Yesu, Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi, yani
Mungu amewaletea Waisraeli kwanza Mwokozi, yani
Yesu kama alivyoahidi.
Waislamu takbiri. Kwa Waislamu kwanza wanajua kwamba Yesu kuja duniani ni kwa ajili ya Waisraeli. Je, haya maneno Yesu anakubaliana nayo au anakataa? Nisomee 15:21 Mathayo. Nenda haraka haraka.
Tena ametoa andiko hili nashangaa.
Yaani unajua
Mungu kamleta Yesu kwa Mwokozi, na jana Yesu alikuwa ni Mungu.
nikwambie kitu. Nimewambia mkutano huu ukweli wa Kristo watatoka amesoma. Yaani sijali kama nitaenda kudanganywa tena kanisani kuanzia leo. Soma haraka haraka hiyo.
Eti Yesu Mungu. Inasema 15.
Aha. Subiri, yani leo hamtoimbiwa tena. Yesu ni Bwana wa uzima, jamani wa uzima, ndugu yangu wa uzima, Yesu wangu wa uzima. Kuanzia leo hamuimbiwi tena. Soma haraka haraka hiyo.
Wanasikia raha.
Hamuimbiwi tena leo. Nenda hiyo.
Wanapenda nyimbo hapo. Inasema 15 20 Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Aha. Ndio. Na moja Mathayo. Aha. Yesu akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana,
Tazama. Ndio. Akasemaje? Ndio. Sikia nini? Unirehemu Bwana, mwana Maliza.
mwana wa Daudi, maana binti yangu amepagawa sana na pepo.
Maana endelea.
Wala yeye mwenyewe Yesu hakumjibu neno.
Aha. Maliza.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, Bwana anapiga kelele nyuma yetu.
Nini wakasema? Aha. Bwana Maliza haya.
Akajibu akasema, sikutumwa
Kipi alisema Yesu? Yesu akasema sikutumwa ila Aha.
ila kwa kondoo waliopotea wa Ya Israeli.
Ndio. Waislamu takbiri.
Allahu.
Maliza haya hiyo.
Basi akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Basi aha, ndio Bwana unisaidie.
Akajibu
Sikiliza maneno ya Profesa Yesu, anasemaje?
akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio. Naomba rudia, hawa hawafundishi kanisani, hata mchungaji hasemi haya. Rudia tena hiyo haya.
Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio. Na kumpa nani? Maana yake nini? Ambaye si Muisraeli. Yesu amefananisha na mbwa, maana yake hawezi kumsaidia ambaye si Muisraeli. Haya maneno watu hawaamini. Ikiwa Yesu amesema katuma kwa wana wa Israeli, je, wanafunzi aliwaambia nini? 10:15 Mathayo. Nenda haraka haraka.
15 Mathayo inasema hao
Yesu anasema hao thenashara. Thenashara ni lugha ya Kiarabu imetumiwa, yani wanafunzi 12. Aliwaambiaje Yesu?
tenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza
Ndiyo. Yesu aliwatuma akiwaagiza akisemaje?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Yesu anaambia katika njia za kimataifa hakuna kwenda,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
mji wa Samaria hakuna kuingia.
Afadhali shikeni njia
Yesu anasema afadhali shikeni njia.
kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Baada ya kuwakataza Yesu aliwapa onyo gani? 10:23 Mathayo.
Basi lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia,
Basi ndiyo maliza. Sikiliza Yesu anavyosema, kwa maana ni kweli nawaambia kitu gani?
hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu.
Ndiyo. Waislamu takbir. Hayo ndo maneno wachungaji wanatakiwa wafundishe makanisani. Wakristo mimi wale wadogo wadogo siwalaumu, hamjui mnalolifanya, ila hawa wakubwa wanajua wanachokifanya.
Hawa wanakula minofu ya samaki hawa.
Yaani nyinyi siwalaumu, lakini hawa ndio Mungu atakuja kuadhibu kwa sababu hawawapi ukweli mzima wa kumcha yeye. Badilikeni sasa, mtokeni Airtel njoni nini Safaricom.
Safari
Kwani ndugu zangu katika imani, haya ndio maandiko. Unajua huyu bwana akasema, oh, Muhammad ana dhambi, Muhammad ana dhambi, ana dhambi. Bo, umekosa cha kuzungumza kaka, nakuonea huruma maskini ya Mungu. Mashallah, hata sura yako inaonekana ni ya Kiislamu. Jaribu kuja katika Uislamu ndugu yangu. Acha huku utapotea. Hawa unaowapoteza hawa, baadaye utakuwa mzigo kwako.
Aache ndevu tu kama Yesu, afu avae kanzu kama Yesu.
Lakini anasema Waislamu wana dhambi. 7:7 Mathayo. Omba Yesu, piga kwanza hiyo.
7:7 Mathayo.
Yesu anasema ombeni hivi, yani Wakristo wote wana dhambi.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, kwa maana bila bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Aha. Sawa. Ndio.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Marisa.
Au akimwomba samaki atampa nyoka?
Aha.
Dakika 5 mwalimu.
Ikiwa nyinyi mlio dakika 5 nyingi,
Subiri, nipe mbili tu.
basi ikiwa ninyi
Na subiri kwa naomba pressure zao huku zimeshapanda mpaka 100.
mpaka napunguza dakika.
Nipeni mbili tu zinawatosha.
Mwalimu endelea, mwalimu endelea.
Yaani hawa wanatamani zirudi. Mtakuwepo mpaka wiki mbili. Waislamu wanasema ni wapo wiki mbili wakinyosha mkono. Wiki mbili. Waislamu wapo, mashallah. Haya, endelea kaka.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Aha. Ndio. Eh. Basi inatosha. Haya maneno anazungumza Yesu mwenyewe, lakini nyinyi mkaona kwamba hapana, Muhammad katoa aya, hajua anakokwenda. Hebu rudia ile aya. Mtume anasema kwamba
Si kiroja mpya.
si kiroja mtu. Hebu rudia ile aya tuwafundishe, maana hawa wanataka kuivamia Qur'ani, maskini ya Mungu hawaijui. Ili uijue Qur'ani, kaa chini usomeshwe. Hawa Biblia hakuna anayejua. Yaani hawa wote waliosimama ukimuuliza Mathayo moja moja hajui pia. Ukoo wa Yesu Kristo pia hajui. Wengi hawajui.
Babu yake Yesu pia hawamjui. Babu yake Yesu mzaa mama.
Pia hawajui. Uislamu peke yake ndio unajua.
Inasema, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kuendea na kurudi na mahali penu pa kukaa.
Sawa. Ndio. Endelea. Shuka ya mwisho. Aya pili.
Na walioamini kwa ajili ya zile balaa zilizowafika kwa makafiri husema, kwa nini haiteremshi sura ya kutupa ruksa kupigana na makafiri wanaotupiga bure?
Ndio. Sawa. Endelea. Sawa.
Lakini ilipoteremshwa sura thabiti, ndani yake ikatajwa habari za vita, utaona wale wenye maradhi katika nyoyo zao wanakutazama mtazamo anayezimia kwa mauti.
Sasa sikia. Baada ya kumaliza maneno haya watu akasema, oh, Muhammad, Waislamu wana dhambi wote motoni. E bwana, aliyekwambia nani? Hebu tumuulize sasa Allah. Allah anasemaje? Nisomee 42:68 Qur'an.
43:68.
Soma ya haraka haraka. Sikiliza Mungu anavyoambia Waislamu. Sio nyinyi kazi yenu, yaani nitawapiga misumari, wewe subiri. Soma kwanza hiyo.
Nyundo kubeba Ukristo sasa na kunyoa kipara na kubeba gunia la misumari, talitupa tu.
Sio kunywa kipale, sio peke yake. Twende haraka haraka hiyo.
43:68.
Sikiliza Mungu anawafariji Waislamu kupitia Bwana Mtume Muhammad. Mimi najua Waislamu wengi, Wakristo wengi leo watasilimu kuingia katika Uislamu, utajionea mwenyewe.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, anawaambia Waislamu,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
siku ya Kiyama Waislamu hawatakuwa na hofu wala hatutohuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waislamu walioiamini Qur'an,
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi,
takbir, sisi tutaingia bustanini peponi.
nyinyi na wake zenu.
Hebu kwanza hapo hapo.
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu.
Ndio. Subiri, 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 subiri. Yaani sisi tunaambiwa tuingie peponi na wake zetu. Yaani nyewe unaingia motoni na mke wako. Yaani mke mmoja afu naenda motoni. Sisi tunaenda peponi na wake zetu. Eh bwana, Uislamu raha maskini ya Mungu.
Wake zetu wote wanne,
Bwana sikia. Wake wanne. Mashallah.
kidume hicho,
Alafu Waislamu niwaambie ni kitu. Kuwa na mke mmoja, wanawake wengi hawajui. Kisayansi hakuna mwanaume anayeweza kudumu na mke mmoja hata siku moja. Hawezi. Hawa wanawadanganya, hata yule anajua kama wanadanganya.
wana nyumba ndogo tu huko nje.
Nyingi sana. Yaani ni udanganyifu. Maliza haya kaka nitoke.
Nyinyi ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo, mtakuwa mkipitishiwa sahani za dhahabu.
Sawa. Aha. Basi inatosha. Kwa Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ameshatwashiria kwamba tutaenda katika pepo yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Waislamu wataingia katika pepo ya Allah.
Nashukuru mwalimu, nimeshukuru sana.
Zile mbili au tatu?
Imeisha eh?
Yaani wewe ngoja nione kwanza.
Mwalimu, nimeshukuru maana umejaribu kutoa hoja zako, ila hali hatujaona hoja inatusaidia sana kuhusu Muhammad jinsi anatufaidi, lakini mwalimu wa kwanza alipotangulia alituonyesha jinsi Kristo tunapaswa kumfaidi. So namkaribisha mwalimu wa Kikristo dakika 10 asawazishe. Then after that tunakaribisha mwalimu wa Kiislamu bado. Karibu sana mwalimu.
Haya, nashukuru sana. Kwanza mwalimu wa Kiislamu, sauti unayo lakini hoja hauna. Unawadanganya Waislamu wanaenda peponi ati na wake zao. Nani alikudanganya? Huko mnakuta tena hakuna mwanamke Muislamu anaingia peponi. Ukuje utoe andiko. Raha za peponi, soma ukurasa wangapi? Fungua maiki uambie.
1 2, ukurasa wa 52
Ati mnaenda na wake zenu. Nani alikudanganya? Soma hiyo.
inaitwa Raha za Peponi, mwalimu.
Tuende.
Tumekinunua kwa maduka wa Waislamu.
Juzi tu.
Inasema hivi, ashacheka, anajua hapa kali.
Mwalimu soma.
Inasema na humo na humo watawapata wake waliotakasika,
Humo peponi. Tuende. Wataenda nao ama watapata?
Watawapata
Endeni mkaambia wanawake wenu ukweli, hawaendi.
Analalamika.
Mmekufa.
Analalamika, anasema huyu jamaa vipi? Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Alafu pepo yenu tena ina mapepo 47:15. Huko endeni kivyenu. Yaani hiyo pepo ina matatizo. Kwanza amweni na wake zenu, unadanganya. Kuna wale wako huko sijui ni majini, wewe ndio utatuambia haya. 47:15 Qur'an.
Yaani tumewekea mtego akaingia vizuri. Akajua ndio unaisha.
Twende.
Mfano wa pepo
aliyotangaza mwalimu wa Kiislamu. Twende.
Walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi.
kama hawa Aje?
Imo mito ya maji yasiyovunda Na mito ya maziwa isiyoharibika ladha Na mito ya ulevi.
na nini? na nini? Kumbe wanaenda kukunywa nini?
Huko pombe.
Kumi kumi. Hiyo sio pembe, hiyo sio pepo, na Mungu hayuko huko. Mtu asiwadanganye Waislamu wanaenda pepo Hiyo ni uongo.
kabisa.
Kwanza anakuja kusoma Biblia sasa, sikia.
Biblia tena tunasoma bwana,
Wewe hiyo ndio, hebu simamisha muda, inakuwaje? Hiyo ndio tunasoma.
Biblia tunatumia Biblia.
Hiyo hiyo. Tumia hiyo. Haya.
Naomba samahani.
Mbona mna wasiwasi mnachukua vitabu inakuwaje? Na sisi tulikuwa tumetulia.
Bwana pole pole tu.
Tulieni tu sindano ingie dosi. Unakuja kwa police station kuuliza tear gas kama ziko. Haya mwalimu wangu.
Naam.
Kwanza anasoma Biblia kimsikiti msikiti. Anasema Yesu hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Si amekwambia mstari wa 24.
Israeli.
Soma 28 tuone kama Yesu alimsaidia ama hakumsaidia.
15.
24 Mathayo 28 sasa.
Inasema Ndipo Yesu akajibu akamwambia.
twende. Yesu akajibu akamwambia yule mama, nini?
mama, Imani yako ni kubwa.
Kwa hiyo Yesu alimsaidia ama hakumsaidia?
Alimsaidia.
Ukija hapo utuambie yule mama alikuwa mbwa ama alikuwa Mwisraeli. Ukija.
Huo ni mtego mwingine
Tumekuwekea mtego. Ukuje utuambie. Lakini kwa sababu yeye hajui maandiko, Luka 11 tukwambie Yesu alitumana wapi kwingine.
naam,
Twende Twende.
Luka 11. Inasema basi baada ya hayo,
baada ya kutuma watu wanafunzi wake Israeli peke yake,
Bwana aliweka na wengine,
sio wale 12. Huyu si anaangalia wale 12 peke yake. Bwana akaweka na Twende.
wengine. 70.
Ati ngapi?
70.
Huyu anaangalia wangapi peke yake?
12.
Yesu aliweka wangapi wengine?
70.
Sikieni maandiko, acheni kujifanya mnasoma. Twende.
Akawatuma wawili wawili Wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Yesu akawatuma waende wapi? hata hata Wacha tuulize Yesu, ulienda nje ya Israeli ama ulikaanga Israeli peke yake? 4:5 Yohana. Hivyo ndio Biblia inasomwa.
Bwana.
Sio kujifanya huko Facebook. Haya.
4:5.
Mathayo ni wapi? Yohana.
Yaani nasema Basi akafika kunako mji wa Samaria.
twende. Ati Yesu akafika wapi?
Samaria.
Wanafunzi walitangulia kwenda mji gani?
Yerusalemu.
Ya Samaria. Ndio Yesu afike mji gani huo?
Samaria.
Huyu anasema Yesu alitumwa wapi peke yake?
Israeli.
Umekufa.
Kifo cha mende.
Mguu juu. Yesu akakuja kusema, jana tulisema Yesu Mungu. Leo tunasema unauliza Mungu 55:29 Qur'an.
55.
Wewe vipi?
55:29.
Hujatuambia faida ya kufuata Muhammad. Yesu utawezana na yeye? Wewe.
Inasema Ati Yesu alikuwa Mungu jana, leo mtume.
twende. Hawezi kuelewa Yesu. Kwanza tukupatie maandiko mawili. Hiyo siwahi kutoa mahali walimu wako. Atunajiita daktari.
Daktari wa wapi?
Hebu soma kwanza hiyo.
Inasema vinamwomba yeye kila vilivyomo mbinguni ardhini.
na Yeye kila siku
kila siku, yeye Allah yumo katika mambo mengine mengine.
Yaani jana alikuwa kama jana alikuwa mtu, kesho atakuwa Unaona?
kitu kingine, mti.
Na ndani ya Qur'ani inasema hata aliongea ndani ya mti. Huwa anabadilika badilika. Yesu huwezi kumuelewa. Yesu ako na ofisi nyingi. Ofisi ya kwanza ni Mungu, anaitwa mwana kondoo. Ofisi ya pili ni kuhani mkuu, ni mwamba iliyo imara. 3:11 Wakolosai.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, Kutahiriwa wala kutotahiriwa, Mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, Bali Kristo Bali Kristo.
Twende. Soma. Tupe habari. 8. Twende.
Uchukue vizuri usije ukaje tukakata hii. Bali Kristo yote na katika yote.
ni Kwa hivyo jana kama alikuwa Mungu, si leo anaweza kuwa nini?
Mtume.
Na kesho atakuwa Hivyo ndio Biblia inasomwa.
simba wa Yuda.
Yesu ni yote katika yote.
Kesho kutwa maji ya uzima,
na kesho hiyo ingine atakuwa mwamba ulio Hivyo ndio Biblia inasomwa.
imara.
Sasa Mada ya leo, Muhammad na Yesu, nani wa faida mwalimu wangu?
Ndio.
Wacha tuchukue vipofu wote tumpelekee Muhammad na Yesu eh?
Ehe.
Haya, tuanze na Yesu.
Tuanze na Yesu.
Marko 10:47.
Haya.
Hivyo ndio ungeleta hoja.
Inasema Marko 10:47.
Twende.
Naye aliposikia ya kwamba Tuanze 46, wakafika Yeriko.
Bartimayo. Ehe.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Ehe. Soma. Twende. Alafu
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
nini? Tu soma.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti sana, Mwana wa Daudi unirehemu.
Alafu Twende.
Yesu akasimama akasema, Mwiteni.
Nini? Alafu
Wakamwita. Yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka anakuita.
Twende.
Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu.
Kisha Yesu akamuuliza kipofu,
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Alafu
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Alafu
Yesu akamwambia, enenda zako, Imani yako imekuponya.
kwa nini? Sasa kipofu alienda kwa Yesu, Yesu akamponya.
Akamponya.
Wacha tuchukue kipofu tupelekee Muhammad. 80 aya ya kwanza Qur'an.
Inaitwa Suratul Abasa.
Wacha tupelekee Muhammad.
Alikunja mtume paji,
Alikunja mtume Muhammad paji Kwa nini?
na akageuza uso. Kwa sababu
Hawasikilizi.
Sikieni hapo.
Kwa sababu Alimjia kipofu.
Nini? Nani? Sasa dawa yake kama ni mjinga kiasi gani? Leo tuchukue vipofu wote Kariobangi, tusimamishe Yesu pale na Muhammad, watachagua nani?
Yesu.
Hivyo ndio vitu tunataka. Muhammad hawezi kujisaidia. Yesu anasema katika Mathayo mwalimu wangu.
Naam.
28:18.
Na wasubiri na akamkazia macho.
Hapo tunakuja. Yaani tumeacha mashimo tu.
Ndio tutakusubiri na akawakazia macho.
Maana ile andiko watatoa la Yesu.
Yesu akaja kwa akasema na akawaambia, nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Twende. Wapi? Na Kwa hivyo nani mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani?
Yesu.
Tunamuuliza Muhammad, wewe unaweza kuwa na mamlaka yoyote? 788 Qur'an.
788 inasema sema sema Sina mamlaka ya kujipatia nafuu ya kujiondolea madhara.
Qur'an Muhammad sema, nini? Nini? Twende au Muhammad hata homa hawezi kujiponya homa.
Hawezi.
Yesu anasema ako na mamlaka yote, Muhammad anasema Hata kama wewe ni mjinga kiasi gani utafuata nani?
ana mamlaka.
Haya, hii nyingine ya kuua mwalimu wangu.
Naam.
Sasa kati ya Yesu na Yesu anasemaje?
Naam.
Ufunuo 1:17.
Inasema nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Yohana twende Alafu
akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
wapatie raha, nini? Yesu anasema aliye hai nini?
nami Nalikuwa nimekufa, na tazama Ni hai hata milele na milele.
Alafu nini? na Yesu alikufa, amefufuka, yu hai milele hata Muhammad alikufa, kaburi lake liko wapi?
na milele. Huko Madina.
Inalindwa na nani?
Na askari.
Sasa yule amekufa na yule ako hai, nani anaweza saidia watu hata ukiangalia? Yaani mzito mwalimu wangu Sasa hawezi kusaidia, tunamfuata yule aliye hai.
sana.
Haya, ya mwisho. Hebu soma Qur'ani, ndani ya Qur'ani sura yake nilimsikia mwalimu wangu.
Naam.
Oh, wachungaji wao wamewapotezeni wachungaji. Sasa hatujakataa. Mungu hakusema wachungaji wote, ukuje utoe andiko wachungaji wote, ukuje utoe. Maana kwa Biblia kuna wachungaji wa uongo na wachungaji wa kweli. Sasa ukuje utoe andiko wachungaji wote. Haya, mchungaji wa kwanza ndio huyu. 517 Qur'an.
Inasema
Sura Maida.
Sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha.
Twende.
Ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Alafu Soma.
na nilikuwa shahidi juu yao. Nilipokuwa nao. Na uliponikamilishia muda wangu.
Twende.
Wewe wewe ukawa mchungaji juu yao.
Allah, Allah Ikiwa wachungaji wanapoteza watu, nani wa kwanza?
Allah amepoteza watu.
Sasa hiyo hukuona.
Aya, wanasema tusome vile ilivyo. Kwani nimesoma aje miguu juu?
Soma vile ilivyo.
Nasoma vile ilivyo.
Rudia Maandiko mengine usitoe kwa uwanja mahali kuna walimu.
tena vile ilivyo.
Haya,
mchungaji kisikia inakuwa balaa. Sikuambia lolote ila yale uliyoniamrisha kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
twende Soma.
Na nilikuwa shahidi juu yao.
Na asante.
Muda umeisha. Haya. Nashukuru mwalimu wa Kikristo ametoa hoja zake. So namkaribisha mwalimu wa Kiislamu aje hapo na dakika 10 kuzawazisha, ndio tuingie kipindi cha maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbiri, Wakristo haleluya. Ama bwana, mimi nimekaa pale na wasikiza tu, wamekuja kulalamika, hakuna kitu wanafundisha. Kati ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani katumwa ulimwengu mzima? Hiyo ndio mada ya leo. Lakini naomba msomaji haraka haraka, msomaji wangu, muda ushaanza kuhesabiwa. Hebu naomba unisimamishie kidogo, naona walimu wangu wanaanza kuchanganya na kusomea. Simamishie muda. Ama kuna msomaji anakusaidia Mkristo. Simamisha muda eh?
Wacha tukusaidie bwana, usije ukakataa kuja kanisani kisingizio.
Anaanza tena. Timekeeper anaanza tena eh? Kwanza huyu bwana ameanza kulalamika, oh, pepo ya Waislamu wanaingia walevi, siku na mitu ya ulevi, akashindwa kuelewa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amekataza pombe. Wapi? Hapa duniani. Lakini kule mbinguni Mwenyezi Mungu anasema anatupatia vinywaji mbalimbali. Hivyo vinywaji Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anatengeneza, sio binadamu wa kawaida. Kwani wewe ukipewa kitu na Mungu utakataa? Huwezi kataa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amekupa. Lakini duniani Mungu anasema pombe haramu, lakini huko mbinguni ametuwekea vinywaji vya kila aina kwa wale watakaopenda kunywa. Mungu anatupenda. Hata Bwana Yesu pia anasemaje? 26:29 Mathayo. Twende.
26 29 Mathayo.
Mathayo hiyo hiyo.
Haya, mimi nakusomea tu.
Nisomee tu.
Inasema lakini nawaambieni,
Yesu anasema lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa.
sitakunywa kabisa tangu sasa
Anasema Bwana Yesu hatakunywa
uzao huu wa mzabibu
uzao huu wa mzabibu hata siku ile
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi
nitakapokunywa mpya pamoja nanyi
katika ufalme wa Baba yangu.
katika ufalme wa Baba yake. Ni wapi huko? Peponi, paradiso. Anasema sitakunywa hii mzabibu hapa, na ngoja ile iliyo safi katika ufalme wa Baba yangu. Mzabibu unatoa nini? Anasema sitakunywa katika huu mzabibu, bali na ngoja ile nitakayokunywa mbele ya Mungu. Mzabibu unatoa nini? 20:9-20 Mwanzo. Twende haraka haraka.
9:20.
Nasafisha mazingira ambayo mmechafua sasa. 9:20 twende.
9:20.
Inasemaje?
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Nuhu akanywa divai. Subiri, kumbe mzabibu unatoa divai, divai ukinywa unalewa. Yesu anasema sitakunywa katika huu mzabibu hata siku ile nitakapokunywa iliyo mpya katika ufalme wa nani? Wa Baba yangu. Kwa hiyo hata huko kwa upande wa Yesu pia anangoja ile kwa Mungu atakayopewa mzabibu huko kwa Mungu, sio ile duniani. Ndio wasema wakaambiwa huko peponi kuna mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya ulevi kwa wale watakaokunywa. Katika sura ya Qur'ani kidogo imenitoka, Mwenyezi Mungu anasema ile ya peponi watakaokunywa, wale wanywaji watakaokunywa hawataumwa na kichwa wala hawatokwa na akili. Lakini ya duniani ukinywa, Mungu amekataza duniani pombe duniani watu wasinywe, ni haramu. Iwe ni bia, iwe ni mbusaa, iwe ni kumikumi, sijui yote ni haramu duniani. Ukinywa duniani unatokwa na akili, unakuta mtu anasimama hapa anakojoa mbele ya watoto, akili imemtoka. Wengine wanakunywa, jua la waka saa 7, anamwambia mama pima, wakisha taa ashakuwa kipofu. Mungu huyo anasema haramu, lakini Yesu anasema mtakunywa hiyo kwa Baba yangu na ingoja iliyo safi. Kisha huyu bwana akasema kwamba Waislamu wote wana dhambi, hata Wakristo pia wana dhambi, na hata Yesu pia anayo dhambi. Galatia 6:5, twende. Sio Muhammad tu.
Yesu ana dhambi.
Yesu, Alikuwa na dhambi, lakini Mwenyezi Mungu akawasamehe. Mwenyezi Mungu amewasamehe mitume wake akawatakasa wote. Kwa sababu gani? Mitume na manabii ni binadamu. Ni binadamu. Aliye mkamilifu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hata Yesu pia ni binadamu, si Mungu. Soma hiyo, unaniangalia.
6:5 na kuhurumia.
Sijakwambia uwe Mkristo.
Maana unanichoma choma hapa.
Umeingia mwenyewe, twende.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Na huo mnaimba kule, kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Nasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku ile itafika. Kweli uongo?
Ni ukweli.
Mzigo ni wa nini?
Mzigo ni dhambi zako.
Mbona mjibu wa Kristo mpo? Mzigo ni wa nini?
Dhambi zako
Wa dhambi, sawa eh? Kila mtu achukue mzigo wake.
yake.
Mathayo 11:28. Twende.
Mathayo 11:29 Au sijali.
Anza 29 wewe. Muda wangu bado upo. Twende.
29. Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Tujifunze kwa Yesu. Kwa kuwa Yesu alikuwa mpole. Endelea. Maliza.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Nira ya Yesu ni laini. Na nini?
Mzigo wangu ni mwepesi.
Yesu ana nini? Ana mzigo wake, lakini mzigo wake mwepesi, si kama yetu.
Dakika 3 mwalimu.
Si kama yetu, mizigo yetu huwa ni mizito. Kwa hiyo dakika 3 dakika 5 bwana. Dakika 5 eh? Anasema Yesu, mzigo wangu mimi mwepesi, na mmekubali mzigo ni dhambi. Kwa hiyo dhambi za Yesu ni nyepesi pia nazo. Waislamu takbir. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Mhubiri 27 7:20 anasema hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye anafanya mema asifanye dhambi. Kweli uongo? Hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye anafanya mema asifanye dhambi. Ukienda katika Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa Yesu Kristo pia ni nani? Ni mwanadamu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye anafanya mema asifanye dhambi. Uwe muongee muda wangu mchache. Yesu alikuwa dhambi gani ambayo ni mnyepesi amefanya? Mwenyezi Mungu katika sheria ya Taurati amesema usimtukane mkuu wa nchi wala usimdharau mkuu wa nchi. Yesu akamwambia Herode, kamwambieni Herode ni mbweha. Mbweha ni asili ya nani? Asili ya nani mbweha? Yule mnyama mbwa. Anamwambia Herode ni mbwa na nilikuwa ni mkuu wa nchi, kamtukane. Kwa hiyo ni kosa kafanya Yesu hilo. Madhambi ya mitume ni madhambi ambayo si kama yetu sisi, Mungu akawasamehe. Naingia kwenye mada. Achukua tena, Yesu alichukua punda wa watu mpaka leo hajamregesha. Anaambia wanafunzi, nendeni katika ule mji kachukueni kuna punda pale mniletee. Akaenda akachukua punda, mwenye punda mwenyewe anangojea punda wake mpaka leo hajamregesha. Hatari sana. Sasa mimi nashangaa kwa sababu Bwana Yesu ashasema yeye ni mtume kwa wana wa Israeli, na hii ni ahadi ya Bwana. Naomba msomaji nisomee kitabu cha Matendo 5:31.
Naam. Matendo 5:31.
31, twende haraka haraka.
Inasema hivi, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyo ndio nini? Huyo mtu ambaye ni Yesu anaitwa mtu. Wewe unasema Mungu. Hawa Wakristo vipi? Jamani, Mungu anaweza akawa mtu ama mtu anaweza akawa Mungu? Labda Yehova Wanyonyi ambaye ashakufa. Hatari sana, haiwezekani. Kwa hiyo Yesu ni mtume na ni mwokozi kwa wana wa Israeli, na hii ni ahadi ya Mungu. 13:23 Matendo. Twende haraka haraka. 23 Matendo.
13:23 inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Ndio Mungu amewaletea, sio ata. Kama ingeandikwa atawaletea ingekuwa ni baadaye, lakini amewaletea tayari. Yesu yuko mbinguni, wanafunzi wanapasha habari, Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Ni nani?
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Yaani Yesu. Jamani, ahadi ya Mungu inavunjika? Wanaimba kule, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Yesu ni mwokozi kwa wana wa Israeli. Ingawa muda hautoshi, kuna andiko katika Ufunuo Unashuka ule mji mtakatifu Yerusalemu na milango 12. Yameandikwa majina 12 na makabila 12 ya wana wa Israeli. Nani ataingia kabila la 13 hapo? Mkikuyu, Mgiriama, Mduruma, sijui Mkamba. Unaenda pale kukuru kukuru kukuru, hodi, karibu. Wewe nani? Ah, mimi Mkikuyu. Nje huko. Hapa toka gadi na Hashemu. Sasa mtume kwa watu wote gani? 17 sura 20, sura 21 107. Haraka haraka.
Wama arsalnaka.
21 107. Huyu ndio mtume kwa ukimkataa umeenda na maji.
Inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Piga hiyo. Nasi ila walimwengu wote. Mtume Muhammad katumwa awe rehema kwa walimwengu wote. Kuna maneno ameongea kisa kwa muda mwenyewe mchache tu. Muhammad amekuja kipofu akakunja uso. Yesu mwenyewe wacha kukunja uso. Alifanyaje? Akafanyaje? Niangalia Musa. Hiyo sisemi, acha tu. Hiyo naacha. 3:31 Qur'ani nyingine hiyo.
3:31.
Ndio maana Waislamu tunawaambieni hao Wakristo waingie katika Uislamu, bila hivyo mkifa mnaenda motoni. Waislamu wanaenda peponi wakiwa Waislamu kamili wenye kufuata Uislamu. Soma hiyo.
3:31 sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Ndiyo. Mtume Muhammad anasema kuambia watu, ikiwa nyinyi watu mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Nashukuru, nashukuru mwalimu, muda umeisha.
Haya, malizia yangu.
Oh.
Malizia.
Nilikuwa nishafunga, mwenyekiti ashaongea.
Haya sawa, na kina mwenyekiti wa sura pia unipi baba. Mwenyekiti naye yuko ngangari kweli.
Tumeshukuru. Sasa ni kipindi cha maswali. Tumepatiwa tu, tuna tu dakika 2 kuuliza maswali. Na tunataka Waislamu waulize mwalimu wa Kikristo swali ili kwa umati, kama uko na swali kulingana na mada ya siku ya leo, tunaomba Waislamu ambao wako katika umati wa siku ya leo waulize mwalimu wa Kikristo swali, naye mwalimu wa Kikristo atakuja kujibu. Kunaye ako na swali? Kabla tukuje kwa walimu, nataka tuulize umati kwanza kama wana swali. Mwalimu, kwa umati kunaye ako na swali?
Yes, swali niko nayo.
Una swali kwa mwalimu wa Kristo?
Mimi nitauliza kati ya Wakristo na Waislamu wote, kwa maana kuna swali kati yao wote.
Nafikiri ni kwa Waislamu waulize mwalimu wa Kikristo.
Mwalimu wa Kristo. Yeah.
Mkristo anauliza mwalimu wa Kiislamu. Kwa hivyo ndio kama kuna Muislamu wa nje ako na swali,
Waislamu tulio nao, mna swali? Mwalimu karibu. Mwalimu na dakika 2. Dakika 2 za kuuliza swali. Mimi ndio mwenyekiti, mwalimu wangu.
Yaani jana mtuambia
Jana tulipeana dakika 2, so una dakika 2 kuuliza.
mimi natumia moja, najua pressure mnazo. Waislamu takbir. Unajua nilichokisoma kwamba pressure zimeshapanda. Unajua mtoto pressure kipanda hasa kiwa na sukari ni tabu katika mji. Kwa lazima tuwavumilie. Hata ukinipa sekunde mimi nitauliza swali. Lakini nataka niulize swali la kitaalamu. Tuangalie hawa tunaizungumza nao wasomi au si wasomi. Mtu msomi anazungumza kitaalamu. Nisomee 13 13 Mathayo. Soma haraka haraka.
mimi nikusomee. Yaani watu wote hakuna msomaji hapa.
Nataka nikupige mwenyewe.
Samahani sana. 13:13 Mathayo. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Ndio. Baada kuwa Yesu ameona Wakristo hawaelewi, akaanza kuzungumza nao kwa mifano. Kwa nini?
kwa kuwa wakitazama hawaoni
Kwanza Wakristo akitazama huwa hawaoni. Maliza.
na wakisikia hawasikii
Haya yote tunayesema, maskini ya Mungu, ukweli tunawapa, huwa hawasikilizi.
wala kuelewa.
Hamwezi kuelewa kwa sababu hawa wamesikia, wameshawekea sisemi. Maliza haya.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia
Ndio. Kwanza maneno tunayoambia kusikia mtasikia, lakini Wakristo kuelewa hamtoelewa.
wala mtaelewa,
Kwa nini?
kutazama mtatazama wala mtaona.
Ndio.
Maana mioyo ya watu hawa
Mioyo yenu hii, mioyo yenu hii.
imekuwa mizito.
Swali liko hapa 11, 15, 24 Mathayo. Ndio swali hilo.
15:24.
Yaani hapo anauliza swali la kisomi.
Tuangalie hawa watajibu kweli. Anasema oh, Yesu kafanya bwana, ukisema Yesu Bwana ni mwenyewe Bwana. Yesu katairiwa, mimi yani Mungu naye anatairiwa, ni baraa hili katika mji. Soma haraka haraka hiyo.
Inasema, akajibu akasema,
Ndio. Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Swali langu, haya maneno aliyozungumza Yesu, yeye ametumwa kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli, ya uongo au ya ukweli? Salamu alaikum.
Nimeshukuru. Natumai mwalimu wa Kristo amepata swali. Karibu mwalimu, na dakika 5 kujibu hiyo swali. 5.
Yaani ameona amejitahidi kuleta swali. Haya, huyu ndio mlichagua alete swali.
Ndio nashangaa mwalimu.
Hatari sana.
Yaani wameangalia kwa hiyo ameuliza hivi. Kwanza amesoma kitabu cha Mathayo 13:13. Akasema mutasikia lakini hamtaelewa. Kwa kuwa hamna nini? Hiyo ndio akasoma, alafu akatugeuzia kwamba ikuwe ni yetu sisi wa Kristo. Lakini sio hivyo. Andiko hilo aliwahusu wa Kristo, linawahusu Waislamu. Kwa sababu gani? Wakiambiwa Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu wanaamini?
Hawaamini.
Yohana 1:29 soma.
Inasema
ili andiko ni lenyu, amejificha kwa post ndio nisimuone vizuri.
Siku ya pili yake amuona Yesu akija tena akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukua dhambi ya ulimwengu.
Kwa hivyo anachukua dhambi ya ulimwengu. Hiyo wanaamini hawa?
Hawaamini.
Kwa hivyo andiko ni lenu, sio letu wa Kristo. 8:34 kitabu cha Warumi mwalimu.
8:34 Warumi.
Yaani wao kuja kutufundisha sisi wa Kristo, tufundishe Biblia wao wapi wewe? Aina lillahi Hata ungesema hivyo mbele ya pasta bwana.
wa inna lillahi.
Pasta hii wewe. Soma mwalimu.
34. Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Soma.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
ndio Kristo ndiye aliyekufa.
Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu.
Sawa.
Yeye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Alafu
tena ndiye atakaye anayetuombea.
Yesu ndiye anayetuombea. Muhammad anawaombeeni wapi? Tunaona hiyo swali. Ameuliza swali mwalimu. Mathayo 15:24, si ndio? 21, si ndio amesoma?
Amesema 24.
Soma. Rudia hapo tena.
Mathayo.
Alafu nikuonyesheni Muhammad kumfuata itakuwa ni balaa kubwa sana.
Haya inasema.
Mwalimu changamka.
Inasema hivi. Akajibu akasema.
Akajibu akasema.
Sikutumwa.
Akajibu akasema sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nini?
Israeli.
Sasa tatizo lake, haya maneno ya ukweli ama ya uongo? Maneno ya ukweli. Ulikuwa unataka turuke juu twende wapi? Wewe peke yako, hata wengine wameshangaa hawajaitikia Allahu Akbar. Maneno ni ya kweli. Kwani tungesema ni ya uongo? Alitumwa kwa kina nani mwalimu? Waliopotea wa nyumba gani?
Nyumba ya Israeli.
Waisraeli kina nani? Qur'ani ukurasa wa 16. Tusikie takbiri tena.
Inasema mtu au watu wowote wacha Mungu.
mtu Kama wewe ni mcha Mungu mkono juu. Unaona ndio wamekataa kuinua. Rudia tena.
Mtu au watu wowote wacha Mungu Wanaitwa Israeli.
wanaitwa nini? Waislamu takbiri. Wananiangalia.
Kifo cha mende.
Hiyo mada si hapo.
Yaani amekufa anasema oh, ningejua singeuliza hiyo.
Maswali mengine kama hayo sikuwa unauliza kwenye umma.
Maana kwa police station kuitisha rumi.
Utachekwa sana maswali kama hayo. Mwalimu wangu.
Naam.
Muhammad hata ukiangalia mafundisho yake. Mafundisho ya Muhammad na mafundisho ya Yesu itakutia akili hata kama huwa unakula ugali na miwa kuelewa kwamba Muhammad si wa kufuatwa na watu. Kwa sababu gani mwalimu wangu?
Naam.
Nisomea Bulughul Marami. Hiyo umeshika.
Safi.
Ukurasa wa 34.
Ukurasa wa 34.
Ama ni hadithi ya 34.
Haya inasema hivi.
Hata mafundisho yao, mafundisho ya Muhammad, hakuna Muislamu hapa anaweza kufuata maneno ya Muhammad alifanya. Hakuna hata huyu mmoja, hakuna. Soma mwalimu.
Abu Huraira. Abu Huraira.
Sawa.
Yaani baba wa mapaka.
Ndio.
Amesema hivi.
Amesema nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema,
Muhammad ambaye tunazungumzia leo amesema nini?
Inzi atakapoingia katika chombo cha yeyote kati yenu,
Hizi
Mwalimu, sekunde 30.
Atakapoingia katika chombo ya yeyote kati yenu, basi amzamishe,
Kama unakunywa chai, nzi aingie katika hiyo chai, zamisha hiyo nzi, Kisha mimi nauliza kwa moyo wa upole,
Kisha amtoe, kwani katika mojawapo ya ubao wake mna ugonjwa na katika ubao mwingine mna dawa.
na wengine ni Muislamu yupi anaweza fanya hili hapa? Inua mkono juu. Inji anguke kwa chai wakutumbukize. Angalia haja haraka. Ukurasa 503 mwalimu.
503
Yaani mambo ya Muhammad hamwezi fuata. Wacheni kuogopea watu hapa. Soma mwalimu.
505 Abu 503 inasema mwalimu Abu Ibn Amr amesimulia na alimuuliza Jabir, fisi ni windo analiwa?
503. Sawa? Fisi hyena. Alafu
Akajibu ndiyo.
Mwalimu,
mimi nauliza, ni Muislamu yupi anaweza kula fisi hapa mkono juu?
muda umeisha mwalimu wangu.
Wote mikono chini. Kwa hivyo Muhammad si wa kufuatwa.
Nashukuru maana mwalimu wa Kiislamu aliuliza swali na ashajibiwa. Tunaomba mwalimu wa Kikristo aulize swali ndio Waislamu watujibu. Mwalimu, una swali? Naona pasta na swali kwa Waislamu kwa mada ya siku ya leo. Pasta, karibu. Maana mada ya siku ya leo ilikuwa kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kutegemewa? Karibu pasta.
Okay, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwalimu yule alisema huyu amesema ati Yesu yuko mbinguni, Mohamed yuko wapi?
Nashukuru Mkristo ameuliza swali. Naomba mwalimu wa Kiislamu njoo tujibu hii swali. Karibu mwalimu.
Rudia swali. Rudia swali. Rudia swali. Rudia swali.
Maana swali ni mwalimu alisema Kristo yuko mbinguni, Muhammad yuko wapi? Hiyo ndio swali mwalimu wako.
Hebu naomba mtu anisomee hapo kidogo. Kwanza cha msingi watu watakana waelewe kwamba kila anayekufa lazima azikwe. Azikwe kwenye mchanga. Alafu maandiko nasema anayetoa roho ni Mungu. Mwili unabaki mavumbini, roho inakwenda kwa Mungu. Na kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Lakini katika imani ya Kiislamu sisi tunaamini Isa ama Bwana Yesu hakufa, bali yuko wapi? Yuko kwa Mungu mwenyewe, anajua amemweka wapi. Sawa? Lakini sote binadamu tunakufa kama vile mitume na manabii wengine walivyokufa, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa akawekwa kaburini, na Wakristo wote wakifa hawapai kama Yesu, wanamfuata Mtume Muhammad hapo kaburini. Kwa hiyo hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Au kuna Mkristo amekufa amepaa mbinguni? Waislamu takbiri! Kwa hiyo hawa wote ni watarajiwa, hawa wote hao tuko hai hapa ni watarajiwa, watarajiwa wa kumfata Mtume Muhammad wapi? Hapo kaburini. Alafu hapo kaburini kuna miili ya mavumbini na kuna miili ya mbinguni. Maandiko yanasema, ingawa msomaji hayupo, katika kitabu cha Mhubiri kama sijakosea 12:7, kuna Mungu ndiye anayetoa roho, anayechukua roho, mwili unarudi mavumbini. Kwa hiyo mitume wote na manabii walikufa wakazikwa, miili ikabaki mavumbini, roho ikaenda kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maana kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Na haya maandiko mnayajua, Wakristo pia mmesoma. Kwa hiyo nyinyi nyote ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Hakuna Mkristo ambaye anakufa anapaa kama Yesu, anamfuata Mtume Muhammad wapi? Kwenye kaburi. Nadhani nimejibu swali kitaalamu. Bado hamjaelewa?
Yaani mwalimu, kwa swali ulivyojibu ndio maana umeona Wakristo wote wako kimya, wale tu wanapiga kelele.
Wamenyamaza. Hebu kama kuna Mkristo ashawahi kufa akapaa, mnajua ni sehemu gani? Nyoshe mkono. Mkristo ambaye amekufa akapaa kama Yesu, anyoshe mkono, akafufuka akapaa akamfuata Yesu mbinguni. Ama Wakristo mmekufa mnaenda wapi?
Subutu, wanaenda wote kaburini.
Wote kwa Muhammad. 12:7 kama sijakosea, Mhubiri.
Mhubiri, naomba utanivumilia sana kutokana na macho yangu mpaka nipate miwani.
Hebu angalia. Ndio tabu sasa. Yuko wapi nani Musa Duma?
Musa Duma katoka. Kaka njoo msomee basi kama unaweza. Nana ha, shukrani njoo. Yaani wewe ukisilimu mtu wake wanne, kupata mke mmoja ni dhambi kwa Mungu.
Mke mmoja kama taa ya bodaboda.
Amina mmoja tu bwana, naridhika naye.
Hebu kama
Mambo ya mtu hastaki.
hebu nisaidie hilo andiko 12:7.
Nikusaidie.
Mhubiri.
Haya.
Kama sijakosea.
Inasema,
Mhubiri ama Methali? Hebu soma hiyo Mhubiri
sijui unataka gani?
Ile inasema roho huenda kwa Mungu na mwili urudi mavumbini.
Haya, 12:7 Mhubiri.
Ndio hiyo eh? Wewe mwalimu, ukisilimu wewe unakuwa mhubiri mzuri wa Kiislamu. Na kipara chako cha sunna naacha ndefu tu kama Yesu.
Yaani bwana ulitaka nikuje hapa ndio ulianze kuniingilia hapa inakuwaje?
Basi basi. Umenikopesha nitakulipa.
Inasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa.
Tumeumbwa kutokana na mavumbi. Mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa.
Nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho Waislamu takbir, Wakristo haleluya. Andiko mnaliamini ama mliamini? Mavumbi hurudi wapi? Na roho hurudi kwa nani? Kama Mungu alivyoitoa. Kwa hiyo Muhammad kafa, mwili uko wapi? Lakini roho yake iko wapi? Na Yesu sasa, Qur'ani sura ya 4 158.
Sura 4. Unajua Musa akisikia tu kusoma simu inaanza.
Sekunde 30 mwalimu wangu.
Unajua swali mlizo la kiongozi lazima kidogo nijibu, nipe muda kidogo, sekunde 30.
Inasema
Haya, soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Nenda 58, 158.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mwenyezi Mungu, Yesu alinyanyuliwa na Mungu kama ilivyosema katika Matendo 1:8. Yesu alichukuliwa na watu wawili, hao ni malaika wawili, Gabriel na Mikael, wakamchukua Yesu wakaenda naye mbinguni. Hajakufa mpaka leo, lakini atarudi, atarudi aje hapa Yesu.
Nashukuru mwalimu wangu. Nashukuru.